Tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi humu nchini EACC hatimaye imefanikiwa kurejesha umiliki wa ekari 7.1 za ardhi ya thamani ya shilingi bilioni 2.8 katika msitu wa Karura hapa jijini Nairobi. Kulingana na EACC, ardhi hiyo ilikuwa imenyakuliwa na hayati John Joseph Kamotho aliyekuwa waziri katika serikali ya hayati rais wa pili nchini Daniel Toroitich arap Moi. Victor Ngaruiya anatufungulia taarifa zetu jioni hii kwa taarifa hii.
Ni kesi ya unyakuzi wa ardhi ambayo imechukua miongo miwili sasa tangu mwaka wa 2007, ila tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC imefaulu katika juhudi za kurejesha hekari 7.11 za sehemu ya ardhi yenye thamani ya shilingi bilioni 2.8 msituni Karura, Nairobi, iliyokuwa imenyakuliwa. Hii ni baada ya mahakama ya mazingira na ardhi jijini Nairobi kubatilisha hati miliki ya kampuni ya Gigiri Court Limited ya kipande hicho cha ardhi. Katika kipande hicho kuna sehemu ya ardhi ambayo ilikuwa imetengewa chuo cha walimu wa ufundi nchini KTTC na nyingine ikiwa ya msitu wa Karura. Kulingana na tume ya EACC, kampuni hiyo iliuziwa kipande hicho cha ardhi na waziri wa zamani John Joseph Kamotho aliyekuwa amemiliki kipande hicho kinyume cha sheria. EACC imeongeza kuwa lengo la kampuni ya Gigiri Court Limited halikuwa kuhifadhi misitu.
The intention of that particular individual or rather company was to set up residential houses in this part of the land. This is part of the college and also part of the Karura forest. By our action, that individual was not able to construct those buildings that he intended to construct.
Afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC alieleza kuwa wengi wamekuwa na desturi ya kumezea mate mali ya umma kama vile msitu wa Karura.
This is part of Nairobi. Now you can imagine if one individual had put up residential houses along these 16 acres or 17 acres, what would be the value of those assets? How much would he sell? So,
Kulingana na naibu mkuu wa uhifadhi wa misitu katika huduma ya misitu KFS Beatrice Mbula, unyakuzi wa ardhi ya misitu ni mojawapo ya changamoto zinazowakumba katika kuafikia malengo ya kuwa na miti asilimia 30 kuelekea mwaka wa 2032.
You can see we are working towards increasing, not decreasing. So the challenges we are facing as encroachment and even grabbing. And so we are very happy today that we are here to receive part of the land that had been grabbed earlier.
EACC imeahidi kuwa haitasita katika kuzuia unyakuzi wa mali ya umma.
and we want to inform the public, and specifically public officials who tend to grab public property, that eventually, it may take a while, but eventually that property will be reverted back to the public.
Victor Ngaruiya, NTV.